Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.
Na hebu tumsikie hapo, tumsikie Rick Ross akimtaja Harmonize.
Harmonize, Tanzania.
Na hebu tumsikie hapo, tumsikie Rick Ross akimtaja Harmonize.
Harmonize, Tanzania.
Ametaja listi ya wasanii kutoka Afrika ambao anatamani kufanya nao kazi. Rick Ross ametaja wasanii mbalimbali kutoka Nigeria, South Africa, Ghana, Mozambiki na mataifa mengine duniani. Lakini pia Rick Ross
Innoss'B, Congo. D Hermes, Mozambique.
Nadhani mtazamaji umesikia kabisa Harmonize alivyotajwa na Rick Ross ama Rick Ross alivyotaja jina la mwanamuziki Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa. Harmonize ametajwa na Rick Ross. Hiyo nadhani hiyo ni hatua kubwa kwelikweli ambayo Harmonize ameifikia, lakini pia hayo ni moja ya mafanikio makubwa ambayo Harmonize ameyafikia kwenye mziki wake. Nadhani unakumbuka wakati Harmonize anatoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, wengi walizungumza, wengi walisema maneno mengi kwelikweli kwamba Harmonize hawezi kufika popote kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini leo hii tunaona jina la Harmonize linatajwa ama linawekwa kwenye listi ya marapa wakubwa duniani kama akina Rick Ross, wakina Bob Shmurda, lakini pia marapa kama Nicki Minaj, wakina 50 Cent, wakina DJ Khaled, wakina nani, wakina Tyga, nao ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa duniani kutoka Marekani ambao wanamfahamu vyema kabisa, wanamfahamu vizuri mwanamuziki Harmonize, mzee wa Sanda Kalawe, mzee wa Never Give Up, mzee wa Hawaniwezi, the way anavyokubalika kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na hii imetokea baada ya hii ngoma ya Harmonize ambayo ameifanya na Bob Shmurda. Harmonize baada ya kufanya hii ngoma na rapa kutoka Marekani Bob Shmurda, ndio tumeona Rick Ross ametaja jina la Harmonize. Yani Harmonize asingekuwa na connection na marapa kubwa Marekani, sidhani kama Harmonize angetajwa na Rick Ross. Unafahamu kabisa kwamba Rick Ross, yani Rick Ross ni mwanamuziki ambaye yupo karibu na mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani mtazamaji una kumbukumbu, mwaka 2017 Rick Ross alimpokea Diamond, Rick Ross alimpokea Diamond na wakafanya collab ambayo inaitwa Waka Waka. Ngoma ni ya Diamond, alimshirikisha nani? Rick Ross. Kwa hiyo Rick Ross ni mtu wa Diamond Platnumz, lakini the way Harmonize anavyofanya vizuri kwenye game, anavyokimbiza makolabo na wasanii wakubwa, ndio maana Rick Ross anamfahamu Harmonize. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kiukweli najivunia kweli kweli jina langu linavyoingia kwenye vinywa vya wasanii wakubwa kama akina Rick Ross na marapa wengine kutoka Marekani. Lakini nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli ni hatua kubwa kweli kweli ambayo mwanamuziki Harmonize ameifikia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba da, nampa hongera nyingi sana Rick Ross, rapa mkubwa kutoka Marekani, kwa kumkubali na kumpa hongera nyingi Harmonize na kumuweka kwenye listi ya wasanii kutoka Afrika ambao Rick Ross anatamani kufanya nao kazi, yani kuwaweka kwenye albamu ya Rick Ross ijayo. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano anasema kwamba da, Hii ni hatua kubwa sana ambayo wasanii waliobaki, malijendi waliopita wanapaswa kujifunza kweli kweli kupitia mziki ambao anaufanya mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize anasema kwamba mziki wake ni lazima aupeleke international, na ndio maana kama mnavyoona hivi marapa wakubwa wanamtaja huko duniani. Yani kama unafanya mziki wa nyumbani, yani nyimbo zako ni za nyumbani nyumbani tu, sidhani kama marapa wakubwa kama hawa wanaweza wakakutaja huko duniani. Na pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Official Mtani. Official Mtani anasema kwamba upande wa pili huenda hawajaona hii clip. Anasema kwamba Official Mtani anasema kwamba upande wa pili mbona hawajaposti hii clip ambayo Rick Ross amemtaja mwanamuziki Harmonize, kwani kuna shida gani upande wa pili kuposti hii clip ambayo Rick Ross anamtaja mwanamuziki Harmonize? Ni vyema upande wa pili wa posti ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba sitaishia kufanya kolabo na Bobu Shumuda, nitafanya kolabo nyingi na marapa kutoka Marekani, Nicki Minaj, 50 Cent na marapa wengine. Lengo kubwa ni kujitengenezea brandi kubwa na connection kubwa huko duniani ili tuweze kufahamika na wasanii wakubwa kama kina DJ Haridi na wasanii wengine ambao mtazamaji unawafahamu huko duniani. Sasa nikio huko duniani. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba da, kiukweli ni jambo jema sana ama ni hatua kubwa kweli kweli ambayo mwanamuziki Harmonize ameifikia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wapo wasanii ambao walianza pamoja na Harmonize lakini wamepotea na hawasikiki kabisa kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wajifunza kwa Harmonize anachokifanya, lakini pia wengi wajifunza kwa Harmonize the way anavyoimba mziki wa international. Kama huimbi mziki wa international huwezi kufika mbali kama hivi tunavyoona Harmonize anatajwa na marapa wakubwa huko duniani. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Johnny. Johnny kutoka Mwanza anasema kwamba da, Harmonize amekuwa international kwa sasa tofauti na tulivyotarajia alivyoondoka upande wa pili, kwa sababu nafahamu kabisa Harmonize alipitia changamoto nyingi kweli kweli baada ya kutoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, au sio? Na pia nimeona kuna comment pale ya jamaa moja anaitwa nani huyu? Anaitwa DJ Hamisi. Huyu anaitwa DJ Hamisi kutoka Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba da, hongera nyingi sana kwako Harmonize kwa hatua uliofikia hadi kutajwa na rapa Rick Ross Rich Forever huyo, rapa ambaye anajulikana dunia nzima. Yani ukifanya kolabo ama ukitajwa na Rick Ross ni dunia nzima imesikia na imeona jina lako kwenye kinywa cha Rick Ross. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya mafanikio haya ama jina la Harmonize lilipofika hapo? Unaweza kudondosha comment hapo chini. Unatamani kumuona Harmonize anatumiaje hii nafasi, nafasi kama hii Harmonize anaitumiaje the way anavyotajwa na marapa wakubwa huko Marekani, au sio? Comment hapo chini ni muhimu kweli kweli.
Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, Kize babu.